Nyumbani Simba Sports Club kutoka katika pre-season ya msimu huu. Mashabiki kwanza kabisa walitamani kufahamu namna ambavyo mmejipanga kwa ajili ya tamasha la Simba Day, wewe kama captain kwa upande wako.
Yeah, kikubwa tulienda Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Kumbe imekaaje hapo?
Naweza kusema maandalizi yamekamilika kwa 100%.
Shusha mic.
Maandalizi yamekamilika kwa 100%. Kilichobakia tu wana Simba wanataka kuiona timu yao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya tamasha la Simba Day.
Mohamed Hussein, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwepo Simba kwa muda mrefu. Maingizo mapya, misimu mitatu ambayo imekuwa mfanya vizuri. Tujuze kwa msimu huu, kwa wiki takribani 4 ambazo umekuwa kule nchini Misri, nini ambacho umekiona kama mabadiliko ndani ya Simba?
Kikubwa kwamba tuna maingizo mapya, lakini ukiangalia katika maingizo mapya kila mchezaji ana hari, ana hamu ya kuichezea Simba. Nafikiri hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo naamini wana Simba safari hii watapata kitu kipya na kitu chenye nguvu, kwa sababu binafsi nimeweza kuona wachezaji wapya ni watu ambao wanajituma, wanapambana, na tumejitahidi kuwaeleza falsafa ya timu na nini tunahitaji msimu huu kama timu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ambaye nipo hapa kwa muda mrefu, tunaongea na wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio katika msimu huu.
Kambi ilikuwaje jumla kule nchini Misri?
Kambi ilikuwa vizuri sana.
Kila mlichokihitaji mlipata.
Kikubwa kila kitu kilikuwa kiko sawa. Kwa hiyo naamini maandalizi yalikuwa ni mazuri, walimu wamefanya kazi yao na sisi kama wachezaji tumepokea yale maagizo ya walimu, mafunzo ya walimu. Kwa hiyo naamini wana Simba wanaenda kupata kitu bora sana katika msimu huu.
Ubaya ubwela utakuwepo.
Mwingi sana mpaka unamwagika.
Captain, mashabiki waliingiwa na fukuto la hali ya juu baada ya kusikia kwamba kipa namba 1 wa klabu ya Simba Ayoub Lakred kupata majeraha. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika siku hiyo?
Kikubwa makipa wako wengi na tumetoka katika pre-season. Nafikiri viongozi hilo wameliona. Kwa hiyo kitakachofuata nafikiri kila mtu atafahamu, lakini kikubwa kwamba tumerudi salama na maandalizi yote yamekamilika msimu huu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tumeenda kuandaa kitu bora kwa ajili ya wana Simba, wanachama pamoja na mashabiki.
Neno kidogo kuhusiana na kocha wenu.
Ni kocha mzuri ambaye naamini kitu ambacho tumeenda kukitengeneza kule, nafikiri kikubwa mashabiki wajitokeze tarehe 3 waweze kuona kitu ambacho tumeenda kukipika kule. Yeah.
Waite mashabiki wa Simba.
Ubaya ubwela, tukutane tarehe 3 Simba Day.
Shukrani.
Shukrani sana.